Tukiendelea ni kwamba huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza mwaka huu, wazazi wengi katika kaunti ya Trans-Nzoia wamelalamikia kuhusu gharama ya juu ya vifaa vya shule vikiwemo vitabu, wakisema imekuwa vigumu kumudu bei hiyo. Sheila Yogo na maelezo zaidi.
Ya wazazi waliofika madukani kununua vifaa vya masomo wamelalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha.
Tunaona kwamba maisha imekuwa ngumu kulingana na venye tumeingia kwa supermarket, hata tunashtuka tunaona bei imepanda, lakini tunaomba Mungu tu atufungulie njia ili tupate mahitaji ya hawa watoto, kwa sababu kweli maisha ni ngumu sana.
Kuongezeka kwa bei ya vitabu kumetia chumvi kwenye kidonda, huku wengi wao wakiamua kununua vifaa vichache tu.
Ya grade 2 inatakana nilikuwa na vitabu 12, lakini sasa bei nilikuwa ninajua ile ya kitambo, nakuja unapata imepanda kiasi, so inabidi badala ya 12 tunanunua kidogo kama 9, tunapunguza punguza kidogo kidogo, at least ndio angalau aingie shule kidogo, alafu ndio baadaye tukuje tufanye zile zingine.
Wafanyabiashara katika kaunti ya Trans-Nzoia wanasema wateja wa kununua vifaa vya shule wamepungua.
Sisi tumejipanga upande wa materials, tuko na enough stocks, kama ni kalamu tuko nazo, geometrical set, set books, dictionaries, kamusi, hapo tumejipanga vya kutosha. Challenge tu ni customers. Vile tulikuwa tunafikiria customers wata target yetu, tulikuwa tunafikiria customers idadi fulani ya wazazi wata flock in kufikia saizi, lakini hadi kwa sasa bado kidogo, ile namba tulikuwa tunafikiria bado haijafika.
Ibrahim Jenga ambaye aliwekeza pakubwa katika biashara na kununua vifaa vya masomo anaelezea wasiwasi wake.
Sisi wenyewe wafanyi biashara tumechukua bank loans, tunashindwa hizi loan tutalipa namna gani, kwa sababu tulikuwa tunangoja hii msimu ili tuweze kuwa na cash boom kwa sababu ya back to school. Kwa hivyo imekuwa ni njia ambayo ni ya utatanishi.
Wazazi hao wamehimiza serikali kupunguza gharama ya maisha.
Mimi ni mzazi wa mtoto wa grade 1 na nashukuru sana kwa hii opportunity. Kitu ningeomba serikali, ukicompare like last year and this year, unapata bei ya vitabu imepanda sana, na tunaomba tu serikali kama inaweza tusaidia kushukisha uchumi, at least wazazi tuache kulia sana.
Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Kurunzi Mashinani.